Kwanza naitwa Engineer Kevin, nataka mupokee ile salamu ya incoming senator anaitwa Cecil Miller. Amesema atakuja kuwatembelea wale wa Jacaranda wote hapa. Anaitwa Cecil Miller, yeye ndiye anataka senator wa Nairobi because yeye ni wakili ambaye amesoma vizuri sana na atakuja kubadilisha Nairobi. Tuache kufuata wale wakora ambayo wamesimama saa hii. Huyo ndio kiongozi ambaye atakuja hapa, anaitwa Cecil Miller, atakuja kuwatembelea I think by next week. So nataka niwaambie wote wa Jacaranda, huyo ndio senator ambaye tunajua, na mimi kama engineer nitakuwa nyuma yake, nitakuwa nyuma ya Senator Cecil Miller. Huyu ndio ambayo unajua ako na sera na ako na mambo ambayo anasema na Nairobi. Nikiingia kwa mada, nataka niseme hivi, nataka niongee kwa hii mkora wa Uganda.
Ongea na English hapo.
Hii mkora wa Uganda, nataka niseme hivi my friend, nataka order. Watu wa Uganda, nyinyi peke yenu ndio mulikataa kutoa huyu mkora. Hapa Kenya tulikataa mambo ya dictatorship ya Moi. Tulitoa Moi wakati alikatalia uongozi. Tuliungana Wakenya wote tukatoa Moi kwa uongozi tuoto.
Hao wanaongea nini? Wewe Kisii.
Lakini mimi nataka niwaambie hapa, wale wa Uganda, Museveni amefanya vitu mbaya sana Uganda. Mimi uungane kama watu wa Uganda, kama mnajua mmeshindikana kuiungana kutoa huyu Museveni, mkuje mkopese wa Kenya, sasa haswa Wajaluo, wakuje wasaidie huko. Sisi tunajua kupiga serikali.
Yenda kwe ringa.
So wale wa Uganda wote, mimi na support wazungu. Wazungu kama mtakuja kusaidia wa Uganda watoe huyu mkora, wacha atoke. Huyu mtu ametesa watu sana mpaka Besigye baada ya kundani mpaka leo. Besigye hakuna makosa amefanya, alishikwa Kenya akapelekwa huko kwao akawekwa jela. So wazungu mkuje bebe huyu mtu, hata Uganda kuna jeshi ya Navy, kujeni mbebe huyu mkora muende naye. Nikiingia Kenya, wacha niongee nao wakorongo wa Kenya hapa. Umejua hii Kenya hii, Wakenya wamesoma zaidi na Wakenya wamekuwa wajanja zaidi na Wakenya wamekuwa sangwenye zaidi. Mimi nataka niwaambie hapa my friend wana Kenya. Hapa Kenya, ile mtu ambaye anajua kuna akili ambaye atakuja kubadilisha hii nchi ni hii mtu ambaye mnapiga sahi hapa.
Ng'ano.
William Samoei Ruto. Order. William Samoei Ruto, mimi naongea mambo ya president. Mambo ya president 2027 ambayo mtu ambaye tutakuja kuweka kwa uongozi ni William Samoei Ruto, amalize term yake ya pili. Ikifika 2032 sisi kama Wakenya tutaungana. Tutaungana kama Wakenya. Tutaangalia ile mtu ambayo anataka kuwa president ambayo inatakikana Kenya hii. Tutakuja kusimama nayo. Lakini ikifika hiyo wakati tutasema sisi kama Wajaluo tutatoa mtu yetu ambaye tutakuwa tumejua. Because sasa hivi tutapigana na Orengo, ndugu yetu Babu Owino pia anataka hiyo kiti. So tutaungana Miguna Miguna pia kwa Canada.
Niko hapa.
Unaona? So mimi nataka niwaambie nyinyi wote hapa Kenya, mtu ambaye tunajua tutapata bado atasimama tena apate president because Kenya president ijana hata mmoja ni Ruto.
Na hii itakuwa funzo.
Ni Ruto. So nyinyi hata mkipiga kelele, wacha tupige kelele my friend, tupige tu kelele kidogo tukule kule.
Ataenda ta moja sana.
Ukipiga kelele one time, Yesu lana kula yako. Mimi nikipiga yangu nikipiga kidogo nikule yangu.
Na jana ulikuwa kwa one time.
Lakini ikifika 2027 mtu ambaye atakuja kutangazwa ni William Samoei Ruto. Ya mwisho Mr. Speaker, nataka unipe dakika moja. Order please. Mr. Speaker, mimi kitu ambayo ilifanyika Kisumu Mr. Speaker, nipe dakika moja niongee kitu.
Spika hapa hapa.
Hii kitu ambayo ilifanyika kwetu Kisumu seme, mimi natoka hiyo area, mali hiyo kitu ilifanyika ni kuna kwetu ni walking distance.
Ni aibu sana.
Na wale ambayo niliona wakifanya hiyo jambo wale vurugu pale kwetu ni wale wengine wao nawajua. Because nikaona kwa kamera, niliona vile walikuwa wanapiga watu huku ngumi huku. Mimi nataka niwaambie, Orengo pia ni Mkenya. Na Orengo ako na haki ya kukuja kuzika baba ya Nyikal.
One time aje
So mimi niliwaambia kama mnataka siasa ambayo itakuja kubadilisha nchi, wacha kila mtu aone sera yake.
Engineer wewe.
Mtu ambayo alifukuza Orengo seme, mimi nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani na gurusu wangu. Sitakubali hiyo jinga.
Kwanza mimi kama engineer, mimi ndo nilikuwa gunu mbaya sana hapo nyumbani. Mimi nilikaa Kodiaga 2 months kama natapigania 2013 mambo ya election. Lakini sasa naona watu wengine hapo wamekonda konda ati wanajicheza si nyumbani. Nakuja hapo nyumbani. Hakuna mtu ambaye atabeba matako hapo nyumbani. Tuna siasa sasa, tunataka siasa ya amani. Hiyo watu ambao walifukuzwa Orengo watakuja kujua. Orengo wewe tembea Kenya mzima vile unataka. Ruto wewe pia tembea Kenya mzima unataka. Babu Owino tembea. Hatutaki vita Kenya. Seme kwetu hatutakubali kupigania wale wengine. Thank you very much.
Sasa engineer.
Mimi ama
Ngoja.
Bwana.